Alhamdulillah, pointi 6 kwenye michezo miwili, magoli 6, clean sheet 2.
Balaa la Matola hilo.
Yes, Matola amefanya kitu ambacho nilitamani afanye nyuma huko miaka 5 iliyopita. Kanionyesha kwamba makocha wote waliokuwa nao leo amebeba kitu. Kwanza jinsi ya upangaji wa kikosi, jinsi hesabu zake anavyozifanya. Timu imecheza mpira mzuri. Tumecheza mechi iliyopita, wacha CAF Champions League, mechi ya ligi na Fountain Gate sio imara kama Namungo. Ukitoa Simba, Yanga, Azam, Singida zinazofuata na Namungo. Sio timu rahisi hivyo kwa ligi yetu hapa Bongo. Ni moja ya timu ambazo wapinzani wakubwa wa Simba pia wanamuoneshaga game, wanampa game tough sana. Lakini leo Matola ameifanya game kwa nyepesi sana. Jinsi ya kikosi chake alichokipanga na sub zake alichokifanya. Wachezaji wote walionekana wako fiti leo. Wanafika kwenye mipira, wanafika on time. Na magoli yote ukiangalia zote ni mipango, sio imekuja tu buba.
Morris na Budo Mutale fanya balaa leo, lakini man of the match ameondoka Derak. Wewe umeridhika na hiyo?
Mimi mwenyewe ilinipa tabu sana. Unajua kuna muda nilikuwa nimesimama pale VPB nikaa nasema Budo Roshan, Budo Roshan, lakini nikasema clean sheet ni ya wote team. Clean sheet inapata timu nzima, sio kipa wala sio beki. Kwa sababu sasa hivi mpira ulivyo timu inaanza kukabia mbele mpaka tunarudi nyuma. Lakini kwangu mimi yoyote anastahili kwa leo. Yoyote kati ya Budo au Roshan, wote walifanya vizuri.
Chagua moja.
Kwangu mimi nitampa Roshan. The Rock, nitampa man of the match.
Na pengine hii kasi ambayo yuko nayo Simba, unaona kabisa ni kuna picha inakujia kwamba Simba inakwenda kurudisha makali yake?
Tulikuwa wote kwa bichi. Nilisema kwamba kocha yote anapokuwa anakuja kwenye timu kubwa kama Simba, kitu cha kwanza akiwa mpya ambao amekuta wachezaji, kitu cha kwanza kabisa anatakiwa kila mechi ya win au avuke stage inayofuata. Kwa sababu jinsi ya mpira unavyochezwa na makosa mengine yote yanaenda kufanyishwa, yanaenda kusahihishwa mazoezini. Lakini hauwezi kusahihisha mazoezini pointi 3, ukishafeli umefeli. Kwa maana alichokifanya Matola leo kanipa kasogeza kwenye zile asilimia kwamba tulikuwa kwenye asilimia 60 zimefika mpaka 70 kufuata mpira wa Simba tunavyotaka sisi, na ametupa pia clean sheet na magoli 3.